Muulizaji anasema, naomba mnipe shauri ndugu zangu, nipo kwenye ndoa zaidi ya miaka 5 sasa na nimejaliwa kupata mtoto, ila kuna tatizo, mume amekutwa na ukimwi, ila mimi nimepima zaidi ya mara 5, nipo negative, yani sina. Je, nikidai talaka na huyu mume akikataa kutoa talaka nikajivua katika ndoa hii, nitapata dhambi? Pia katika hali kama hii dini yetu inatushauri nini? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa mmojawapo kati ya wanandoa ana maradhi mabaya ya kuambukiza, basi mwenziwe anayo haki ya kudai kuvunja ndoa hiyo ikiwa anajihofia nafsi yake. Mfano maradhi ya ukoma, maradhi na maradhi mengineyo yaliokuwa ni hatari yanaweza kumsababishia mtu kifo au kudhurika sana, basi anayo haki ya kudai ndoa ile ivunjike. Kwa hivyo katika hali kama hii, ikiwa umeamua kudai talaka, unaweza kudai talaka, unayo haki hiyo. Na ikiwa mume atakataa kutoa talaka, naam, unayo haki ya kujivua ukiwa unakusudia hii ni khulu, yani kujivua ndoa, kwa maana kwenda kudai talaka japo kwa kutoa kitu kumpa mume katika mfano pesa na mfano wake. Ikiwa mtawafikiana wenyewe, hapana neno. Ikiwa mtakwenda mahakamani, huenda kadhi akaamua kumwamuru mume akupe talaka bila hata wewe kumlipa kitu, kwa sababu hii ni katika aibu za ndoa ambayo inaruhusu mke kudai talaka. La ikiwa hamkufika mahakamani, wewe mwenyewe umeamua kumpa kitu mume katika mali ili akupe talaka yako, basi hapana neno kama mtawafikiana hivyo. Vinginevyo ikiwa mahakama kadhia itafika kwake, huenda kadhi akamwamuru madamu mwenyewe umeshataka akuache bila ya kumpa kitu, kwa vile hii ni katika aibu ambazo zinamjuzishia mwanamke kudai talaka yake kwa mume aliofikwa na maradhi kama haya. Ama dini inatuamuru vipi? Dini inashauri au inanasihi mtu ajikinge, bali inaamuru mtu ajikinge na maradhi kama haya. Kwa hivyo katika hali hii ni wajibu kujikinga, haifai kabisa kujitafutia madhara. Ikiwa umeamua kustahimili, lakini kuchukua njia za kinga mbalimbali ili usije ukapata maradhi haya, vile vile hapana neno, hiyo ni haki yako ukiwa unaamua kumstahimilia mumeo na ukamuuguza, lakini unaamuriwa uchukue njia za kujikinga ili usije ukajidhuru. Kama umeshindwa kustahimili, basi haki ya kudai talaka unayo. Wallahu aalam.